Hujambo mwanamichezo, karibu tuweze kuendelea kuangazia yale ambayo tunaendelea kuyaelezea kuhusu michezo kama ambavyo ahadi yetu MSN kukupa yale yote ya kimichezo ambayo yanajitokeza, lakini kubwa zaidi leo tukiwa maeneo ya Saporito tumepata ugeni wa Ayub Ruben Lyanga ambaye atakuja kutuelezea yale yote ambayo unahitaji kuyajua kutoka kwake. Ayub Ruben Lyanga, mmoja kati ya wachezaji ambao wamehudumu katika ubora kwenye mpira wetu wa Tanzania katika miaka tofauti tofauti. Yote hayo utaweza kuyapata hapa hapa MSN. Usiache tu kutufuatilia MSN Tanzania, pasi kusahau Saporito Lounge. Bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa MSN pengine anatamani kujua Ayub Ruben Lyanga ni nani?
Ayubu Ruben Lyanga ni mchezaji wa Azam FC.
Mchezaji wa Azam FC ambaye anahudumu katika eneo la ushambuliaji au unaweza kusema eneo la kiungo. Msimu huu tukiangalia namna ambavyo msimu umekuwa, yawezekana kuwa ni moja kati ya misimu ambayo hujapata muda mwingi wa kucheza, yawezekana ni kutokana na tatizo la majeraha. Katika mechi 21 ambazo umecheza, kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo, umecheza dakika 666 ukiwa umefunga magoli mawili na umetoa assist kwenye magoli mawili. Hii kwako imekupa ama imekuia ugumu kiasi gani kwenye msimu huu?
Imeniwia ugumu kwa sababu ya nafasi kuwa ndogo, sababu ukiwa unapata nafasi kila mara, kwa hiyo unakuwa unaweza kuleta vitu vingi zaidi. Ukiwa unapata nafasi kidogo inakuwa ni changamoto kupata takwimu nzuri.
Ukiangalia sasa namna ambavyo msimu umekuwa, tunaweza kusema huu ndio msimu wako mgumu zaidi katika historia ya maisha yako ya mpira.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Na msimu wako ambao yawezekana ulikuwa na mafanikio kwa asilimia kubwa ni upi?
Msimu wa mwaka jana.
Ukiwa umefunga magoli mangapi na assist ngapi kwa ajili ya faida ya mtazamaji wa MSN?
I think nilikuwa nimefunga kama 9, lakini assist zilikuwa nyingi sana kuliko magoli. Nafikiri ukijumlisha assist na magoli nafikiri ilikuwa kama 19 hivi 20. Yeah, kitu kama
Na msimu ambao unatoka Coastal Union, wengi wanaamini ule msimu unatoka Coastal Union kwenda Azam kwa sababu ulikuwa mfungaji bora kwa Coastal Union na ukawa tena top assist kwa Coastal Union. Wengi wanaamini huo ndio ulikuwa msimu wako bora.
nikiwa Coast. Ulikuwa msimu bora, lakini nilikuja kupata msimu bora zaidi nikiwa Azam kwa sababu nilitumikia kwa kipindi kirefu, kwa kuwa nilitumikia kwa kipindi kirefu, kwa hiyo nilipata ile, sijui nisemeje, lakini kiliniongezea kile kitu cha kuweza kufanya vyema zaidi, ndio maana nikawa na takwimu nzuri zaidi. Yeah.
Na tukirejea kwenye msimu huo ambao unatoka Coastal Union, taarifa zilienea kwamba Simba, Yanga, Azam, hizi timu zote ziliweza kuonesha nia ya kuhitaji huduma yako, lakini kwa nini ulichagua Azam?
Kwangu mimi kama mimi niliona sehemu sahihi ni Azam, kwa sababu ukitoka timu ndogo afu ukaenda moja kwa moja kwenye hizi timu zetu mbili kubwa inakuwa ni changamoto, hata kwenye nafasi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ukiwa unapata nafasi ndogo katika timu, sidhani kama inaweza kaa na kuletea mafanikio makubwa. Yeah, ndio maana mimi nikachagua kwanza kwenda Azam, then mambo mengine yatajulikana baadaye.
Na tukiangalia hapo hapo, kwa sababu umechagua Azam kwa sababu ya mazingira ya pressure, yani kwa maana ulikuwa umeikwepa pressure. Lakini ni moment gani ambayo yawezekana ikawa ina furaha sana kwako ama imekufurahisha sana ukiwa na kikosi cha Azam FC?
Nyakati zote ambazo naitumikia timu yangu ya Azam imekuwa ni kitu bora sana.
Moja kati ya wachezaji ambao wamepata bahati ya kucheza nje ya mipaka ya Tanzania ni Ayub Ruben Lyanga. Ukisajiliwa ukiwa na umri mdogo sana kwenye klabu ya Zanaco, maisha yalikuwa vipi? Kwa sababu inawezekana ilikuwa ni mara yako ya kwanza kucheza nje ya mipaka ya Tanzania na hata kusafiri, lakini performance yako na maisha ambavyo yalikuwa Zambia, ilikuwaje? Tupe experience ambayo uliipata Zambia na utofauti pia wa kile ambacho umekipata Tanzania.
Ilikuwa ni changamoto kidogo kwa sababu nilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao nilikuwa peke yangu kwa upande wa nchi yangu ya Tanzania kwenye kikosi cha Zanaco. Na nilipofika pale nilikuta wachezaji tayari wako ni experience, kwa hiyo ikawa inaniwia ugumu, japo nilikuwa napambana, lakini ikawa inaniwia ugumu kidogo. Kwa hiyo nilipambana na Kilichopatikana nilikipata, ila niliona ni vyema zaidi kurudi kwanza kujiandaa zaidi. Kwanza moja, kwanza sifuri sio kosa. Yeah, kwa hiyo nikachagua kuanza sifuri na naamini mpaka sasa kila kitu kinaenda sawa.
Hakika kila kitu kinaenda sawa. Moja kati ya wings hatari sana kwenye ardhi ya Tanzania, basi hatuwezi kuacha kulitaja jina la Ayubu Ruben Lyanga. Moja kati ya watu ambao umeonekana kutengeneza pacha nzuri ni Idi Seleman Nado. Mechi ambayo mliweza kuonyesha kwamba mna performance kubwa ama mna combination kubwa, kwa maana namna ambavyo mnaweza mkaswitch, ilikuwa ni dhidi ya Simba, mechi inaisha 2-2. Inawezekana iliwahi kuwa mechi bora kwenu.
Ilikuwa mechi bora sana ya. Ilikuwa mechi bora sana.
Na ubora ulitokea wapi na upekee wa huo mchezo, kwa maana ule ambao ulikuja kuportray?
Obviously mkiwa mnacheza timu kubwa kwa timu kubwa inakuwa mechi inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo ile hali ya mchezo ilivyokuwa inaenda na ile Simba ni timu kubwa sana. Tulikuwa tunapambana ili kuweza kuhitaji ushindi. Kwa hiyo tumepambana, imetokea hali kama hivyo, performance ilikuwa kubwa kwa timu zote mbili, imetokea mimi na yeye wote tulifunga. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa na kitu cha furaha sana. Lakini mwisho wa siku mchezo ukaisha 2-2. Yaani matokeo ambayo yalipangwa huwezi kujua, lakini ni Mungu ndo alipanga matokeo vile. Kwa hiyo ndo kama hivyo, lakini ilikuwa ni moment ya furaha.
Na ni mechi gani bora ambayo katika historia ya maisha yako huwezi kuacha kuiandika?
Mechi ya Simba nusu finali FA Cup ya
Msimu gani
mwaka jana
ambao
tulishinda 2-2, 2-1, 2-1 ya. Wapi kule ilichezewa? Mtwara.
hiyo ndio ilikuwa mechi yenu bora, mechi yako bora?
Mechi yangu bora.
Na mechi yako ambayo unasema sitaki kabisa kuikumbuka kichwani mwangu?
Mechi ya juzi na Yanga finali. Hai, changamoto sana.
Kwa nini?
Iliumiza sana kwa sababu ni kitu ambacho tayari mmekishikilia, lakini mwisho wa siku inakuwa mnakikosa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Yaani kulichukua lile swala kwa wakati ule kwa changamoto sana, inaumiza ya.
Na kuna kitu ambacho pia watu wanajiuliza, Ayub Ruben Lyanga, Daniel Ruben Lyanga, majina yanafanana, kuna DNA ndani yake?
Ya, si ni damu moja, yule ni brother, mimi ni mdogo wake.
Na mkutana kwa mfano JKT Tanzania na Azam, ama kipindi yuko Geita Gold na Azam, huwa mna share moments gani ndani ya mchezo na baada ya mchezo kumalizika?
Tukiwa pale tena tupo kazini. Kwa hiyo kila mmoja anahudumia timu yake ili kuweza kupata matokeo. Nje ya uwanja ni ndugu, lakini pale kila mmoja yupo kazini. Kwa kila mmoja anatafuta. Yeah.
Na kwa historia, wewe ni mtu wa Moshi na mzaliwa wa mitaa ya Soweto. Kuna timu inaitwa New Generation, moja kati ya timu ambazo zina historia kubwa sana ya makuzi ya kipaji chako. Na kocha anaitwa Isaac Gamba. Kuna taratibu ya wachezaji kurejesha kwa timu ambazo zilishiriki kwa asilimia kubwa kuwakuza. Tunaomba utupe historia fupi ya New Generation, kwa maana ilianza kwa jina la Amani, baadaye ikaja New Generation. Tunaomba utupe historia fupi ya hapo mpaka umefika hapo.
Historia ni ndefu. Yeah, ni timu ambayo imenikuza. Kwa hiyo najivunia kwanza kuwepo katika timu ile, na sina mengi sana, lakini shukrani zangu ni kubwa sana katika timu ile, ya. Sababu imenikuza na imenifanya mpaka leo ndo mimi nikaitwa Ayubu Lyanga mpaka sasa hivi.
Na mzee Ruben Lyanga, kihistoria alikuwa mchezaji na mpaka sasa ni mchezaji kwa maana ya timu za maveterani.
Sasa hivi ni mkubwa sana. Yeah, ila yeye anashiriki tu mambo ya mpira, lakini kucheza hachezi tena.
Na yawezekana yeye ndo kachangia uwepo wako hapo ulipo pamoja na kakako.
Yeah, kwa sababu kwenye familia yetu sisi wote tulikuwa wacheza mpira. Ila imetokea Mungu amepanga tumebaki wawili tunacheza mpira. Yeah. Lakini wenzangu wote wengine kidogo aliacha kutokana na unajua majukumu tena. Yeah. Kwa hiyo tumebaki wawili na sisi ndo bado tupo kwenye soka.
Kuna baadhi ya moments, unajua sisi nchi yetu ya Tanzania ina changamoto ya masuala mazima ya afya kwa wachezaji na hata katika jamii tu ya kawaida, kwa maana matibabu huwa inakuwa ni changamoto. Inawezekana kuna moment gani ambayo isha kutokea ikaathiri ama ikakufikia wewe yani kufanya ukate tamaa ya kucheza mchezo wa mpira wa miguu?
Ilitokea moment moja ambayo sikuwahi kutegemea kama itatokea. Na ilikuwa Chamal dhidi ya Geita. Yeah. Niruka juu, tumeruka juu, mimi niligusa mpira ila mwenzangu yeye alinigusa mimi. Kwa hiyo ikatokea nimepasuka, ikapelekea mpaka kwenda kutibiwa South Africa. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo ni mbaya sana kwangu. Yeah, ilikuwa ni moment mbaya sana. Sikutegemea kama ndakuja kuendelea tena kucheza kwa sababu kilitokea kitu kibaya sana.
Na tukikumbuka kuna mechi huko Coastal Union ambao ndo msimu wa mwisho wanacheza Coastal Union dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Azam Complex. Kuna beki mmoja anaitwa Mohamed Yakub. Hem, tuelezee hiyo moment ambayo ilitokea.
Hiyo moment sasa. Hiyo moment ukiingia kwenye page yangu utaiona. Yeah. Au kuna interview nimefanya na Azam hivi juzi hapa. Ya ukiingia utaiona. Ilikuwa ni moment tu, mpira umetokea, nimemkimbiza basi. Sasa hivi.
Unajua hiyo moment watu wanasema hii moment ndio ilipelekea ugali wa Ayubu kusogea pale Azam.
Mna. Sasa moment moja inapelekeaje ugali kutokea?
Kwa watu
Ugali kutokea ni kile ambacho wewe unakifanya. Haiwezekani wewe unafanya moment moja kwamba mtu akusajili kwa sababu umemkimbiza siku moja mtu mmoja, haiwezekani. Ya, ni ule mwendelezo ambao wewe unaofanya ndio unakupa wewe kusajiliwa.
tunamuona wapi Ayubu Lyanga kwa misimu mitatu miwili ijayo?
Mbali zaidi ya leo.
Mbali zaidi ya
Mbali zaidi ya leo, ya.
Ayubu Lyanga nje ya mpira wa miguu anafanya harakati gani? Kwa sababu sasa hivi tuko off season.
Nafanya tu vitu vingine ambavyo kila mtu anajua kwa sababu nilikuwa na brand yangu mimi ya Cool Heart, kwa hiyo huwa nafanya harakati hizo, shughuli ndogo ndogo basi.
Na Cool Heart mpaka sasa imefika hatua gani? Unajua ni moja kati ya brands ambazo umezianzisha, inawezekana ukawa na zaidi ya mwaka. Na imekupa impact gani ama imeleta matokeo gani baada ya kuianzisha na mapokeo yakoje kwa wanajamii?
Mapokeo ni mazuri, watu wameipokea vizuri na mshukuru Mungu kwa hilo. Na iko vizuri mpaka sasa, yeah. Mshukuru Mungu.
Na kwa nini ilikuwa Cool Heart?
Kwa sababu ya mimi mwenyewe, ya ni kitu ambacho yani sijui ni tafsiri vipi, lakini nimetokana na mimi mwenyewe kwa sababu nipo cool, kwa hiyo nikaona ngoja nianzishe brand yangu ya Cool Heart. Inatokana na moyo wako wenyewe ulivyo, kwa hiyo imenipelekea mimi kuanzisha hiyo, ndo maana nikaitoa hata t-shirt, nikatoa vitu vingine ya kutokana na moyo wangu mimi ulivyo. Ni mtu ambaye nipo cool, sina mambo mengi, sipendi sana mambo mengi, yeah.
Na namna ambavyo labda mtazamaji wa MSN ambaye anahitaji kupata hiyo t-shirt, utaratibu uko vipi?
Sasa utaratibu si niko mwenyewe, unanicheki mwenyewe tu.
Tunakucheki wewe mwenyewe.
Unanicheki mwenyewe unapata. Yeah.
Kwa maana hiyo wakufuate kwenye mitandao yako ya kijamii.
Yeah, utapata.
Na unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram tu unapata.
Yeah.
Naingia kwenye page yangu ya Instagram.
Ambayo inasomaje jina?
Hayo. Ayubu Lyanga hilo hilo. Yeah.
23 mbona unaiacha?
Hiyo 23 ipo. Ukifungua.
Tunataka kujua siri ya namba 23.
Huu ni mwaka wangu wa kuzaliwa.
Tarehe mwaka.
Tarehe ya kuzaliwa.
Na ndio maana 23.
23. 23 mwezi wa 3. Yeah.
Mwaka ndio wa mtaji wachezaji.
Mwaka unataja vipi mwaka?
Hatari sana. Msimu umetamatika, sasa hivi tuko off season. Ni kwa namna gani ambavyo umeuona msimu wa 2023 2024?
Msimu ulikuwa mzuri, mgumu, kila mmoja alikuwa anatafuta nafasi ya kuweza kutoa kombe, lakini imetokea, unajua mshindi ni mmoja. Yeah. Lakini sisi tunashukuru Mungu, si kama Azam FC tumepata nafasi ya pili ambayo tuenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Ni kitu kikubwa kwetu kwa sababu ni muda mrefu sana. Kwa hiyo tunajivunia kitu hicho.
Na unaiona wapi Azam kwa maana msimu ujao kwenye michuano ya ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa, ukiwa kama mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanikisha safari ya Azam kwenda kushiriki hiyo michuano baada ya muda mrefu sana?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kile ambacho ametupatia na ni furaha yangu kwamba kutupa nafasi ya pili. Umeona? Na naiona mbali Azam FC msimu wa mwaka kesho kwa sababu maandalizi yako vizuri kila sehemu, yani kila pande, pande za usajili, pande za uongozi, pande za wachezaji, ya kote wamejipanga. Kwa hiyo naiona mbali. Naiona kwenye mafanikio makubwa.
Tupo Saporito, nadhani umepata huduma za kutosha. Tunataka kuona unailete vipi huduma ya hapa Saporito Lounge.
Kwanza na furaha kufika sehemu hii, ni nzuri, tulivu, imetulia. Na furaha kuwa Dodoma, na furaha kuwa mahali hapa, maana nimeangalia sehemu nyingi nikaona sehemu nzuri na tulivu ambayo naweza nikaenjoy ni ya Saporito. Na furaha nimepata huduma nzuri, huduma ni nzuri ya kila kitu kiko vizuri.
Asante sana. Bana, tulikuwa na Ayub Ruben Lyanga, mmoja kati ya wachezaji hodari kutoka ardhi ya Tanzania, winga ambaye ameweza kuonyesha mabala yake, lakini tumeweza kupata historia sehemu alizopita mpaka kufika hapa ambapo yupo. Inawezekana wengi wanamjua Ayub Ruben Lyanga kwa ujuu juu, lakini kwa leo kwa faida ya MSN Tanzania tumeweza kupata nafasi ya kumjua Ayub Ruben Lyanga kwa undani zaidi. Lakini tusahau kwamba tunapewa nguvu na Saporito Lounge ambao hawa ndio wanahakikisha mambo yote ambayo unaona hapa MSN Tanzania basi yanajiri na yanajitokeza kama ambavyo unaona ubora wa haya yote ambayo unayapata basi ni kwa sababu ya Saporito Lounge ambao hawa ni mahususi kwa kutoa huduma za vyakula, vinywaji, lakini na lounge ambayo ina utulivu kwa maana hakuna kelele za namna yoyote. Unaweza kufanya meeting kwa maana zile executive meetings unaweza kufanya kwa namna yoyote ile na kwa wakati wowote. Huo ndio upekee wa Saporito Lounge na sehemu zingine zote ambazo unazijua.